Ruto akiwa amri jeshi wa Kenya alitoa amri kwamba vijana wakifanya maandamano na ni haki yao ya kikatiba wapigwe risasi miguu. Na mimi natoa amri, sisi tutapiga Ruto risasi. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu Ruto tunampiga risasi kwa debe. Wangapi wako tayari kumpeleka kwa hiyo debe? Risasi moja, risasi moja. Ameharibu uchumi wa Kenya, na mtu ambaye anaharibu uchumi wa Kenya anafanyiwa vile watu wa Ushelisheli wamefanya leo. Nchi ya Seychelles leo hii tukiwa hapa, wamemwambia rais wao kule one term, ametolewa. Juzi watu wa Malawi wakamwambia rais wao Chakwera one term. Nyinyi hapa Mwea na Kenya hii tunasemaje? Harambee! Harambee! Na najua tuliungana na Kibaki baada ya nchi kuungua. Safari hii nikasema nitaungana na Riggy G ili nchi isiungue. Si namna hiyo? Kwa hivyo nasema hapa mshikamaneni jamii zote hapa. Ruto huyu ameharibu bei ya mchele. Ni kweli si kweli? Uhuru akajaribu wakati ule kuleta maji kutoka Thiba Dam, lakini maji haijaingia vizuri. Tulishirikiana wakati wa mimi na Kibaki na serikali ya Japan kuimarisha ukulima wa mpunga ama mchele, lakini Ruto ameharibu kila kitu. Sasa hivi amepatia marafiki zake kandarasi walete 5 million metric tons ya mchele kwa bei rahisi, ili kuharibu bei ya wakulima wale ambao wanafanya kila juhudi hapa kuimarisha kilimo, na nyinyi mnalisha Kenya yetu na mchele ama mpunga.